Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia siku ya watu wanaoishi na ulemavu ulimwenguni. Siku yenyewe huadhimishwa tarehe 3 kila mwezi wa Disemba kila mwaka, lakini tumeamua kulizungumzia leo maanake leo pia ni siku muhimu, ni siku ya ukimwi ulimwenguni, na pia yale ambayo anapitia mtu ambaye haishi na ulemavu mintarafu ukimwi anayapitia pia mtu ambaye anaishi na ulemavu. Kwa hivyo tukaona ni bora kuweza kuzungumzia yote haya mawili yakiambatana wakati wa siku ya leo. Na kauli mbiu ya mwaka huu kwa siku ya watu wanaoishi na ulemavu ni kwamba ni kuweza kuwajumuisha na kuwapa nafasi watu wanaoishi na ulemavu katika jamii, maana wao pia wana mchango muhimu katika jamii, na kama zinavyoeleza taasisi za serikali na pia katiba, wote, kila mtu, kila Mkenya ana haki ya kuishi, kila Mkenya ana haki ya kupata nafasi ya kuishi katika mazingira ya sawia. Na katika kaunti ya Nairobi, kauli mbiu ya siku hii ni nipe nafasi, nataka kuwa mtumiaji wa kujisimamia katika barabara za jiji. Maana mara nyingi unapata watu ambao wanaishi na ulemavu wa aina fulani, wanapata matatizo wanapokuwa barabarani, wanapotembea katika maisha ya kila siku, kwa sababu pengine wale baadhi ya madereva hawako chonjo kuweza kutambua kwamba huyu mtu anaishi na ulemavu wa aina fulani, pengine ni kuona, ni wa kutembea, ni wa kusikia. Kwa hivyo hawezi hata kufahamu kwamba gari liko karibu na huyu dereva hayuko chonjo kuona kwamba anayevuka barabara, anayetembea pale, mpita njia yule, naye pia ana changamoto zile ambazo anaishi nazo za kimaumbile kwa sababu ya ule ulemavu anaoishi nao. Na hayo ndio tutakayozungumzia katika siku ya leo. Unaweza kuchangia, tafurahi sana kusikia kutoka kwako. Lakini kwanza tupate kuona kidogo jinsi maisha yalivyo magumu kwa mtu anaishi na ulemavu katika ripoti ifuatayo.
Tunapoingia katika kijiji cha Esamba, eneo bunge la Nyaribari, tunakutana na Francis Machoka akitembea kwa uchovu. Hali si tofauti kwa nduguye, kwani pia yeye anaugua kumliko na hata hawezi kutembea wala kusema. Ndugu hawa wawili wamekuwa wakitunzwa na wifi yao kwa miaka 3 sasa baada ya kuugua, kwani hawana uwezo wa kufanya kazi.
Kuna mmoja ambaye hajiwezi hata kuenda kwa choo, anaweka chafu penye ako, na lazima nifanye nitoe. Sasa shida ambao hao watoto wanapitia, mvua ikikuja lazima wanyeshewe hapo, nikuje niwatoe.
Kulingana na naibu chifu wa eneo hili, ndugu hawa wawili wamepitia changamoto nyingi na alitoa mwito kwa wasamaria wema waweze kuwasaidia.
Our well wishers mwenye sababu hii shida ya nguo, kwa mfano hawana nguo, chakula nayo ni shida. Hata kama kwa mfano kama huyu mmoja ambaye atembei, kama ataweza pata wheelchair. So tungeomba wahisani wakitusaidia upande huo, ndio hao vijana angalau na wao wapate maisha mzuri.
Alihimiza pia wazazi kupeleka watoto mapema wanapogundua dalili zisizo za kawaida.
Na mtazamaji, ndiyo hali halisi hiyo wanaokumbana nao watu wanaoishi na ulemavu hasa katika maeneo ya vijijini. Kuweza kutupa mtazamo wake na ufahamu wa swala lenyewe, amejiunga nasi hapa studio Mugambi Paul. Mugambi Paul ni mwanaharakati bingwa wa masuala ya watu wanaoishi na ulemavu, kadhalika ni mratibu katika eneo la Nairobi kuhusiana na baraza la kitaifa la watu wanaoishi na ulemavu humu nchini. Mugambi, karibu kwenye mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Karibu, karibu tena.
Asante sana kwa makaribisho.
Naam, naam. Taarifa ile umepata kuisikia na unadhani katika hali halisi, katika maisha ya kila siku, mtu anaishi na ulemavu hasa katika maeneo ya vijijini, changamoto ni zipi? Kuna tofauti na zile za mtu anaishi mjini kwa mfano?
Hakuna tofauti kwa sana, ila ya kwamba ni changamoto zinawiana na zinakuwa nyingi zaidi ukiwa katika kule kijijini, sababu sio watu wengi wana ufasaha wa kuelewa kuhusu mambo yanayohusu watu walio na ulemavu. Kwa mfano ukiangalia katika uakifishaji kule vijijini yapo mashimo mengi, mitaro ipo mingi katika barabara. Kwa hivyo ule uwezo wa mlemavu yeyote kuweza kutembea mwenyewe haiwezekani kiurahisi. Na pili, unapoangalia vile miundo msingi ya barabara ama yale zile nyenzo zilizowekwa na serikali tofauti tofauti pale vijijini bado hazijawiana na hali halisi jinsi inavyotakikana kuwa.
Tuzungumze hili swala la nyenzo. Hata mijini hili ni tatizo. Kuna baadhi ya majengo kuingia kwa mtu anaishi na ulemavu, kwa mfano ulemavu wa miguu, sio rahisi, kwa sababu kuna wale ambao wanatumia viti vya magurudumu, kwa hivyo hawawezi kupanda ngazi. Lakini unapata kwamba katika baadhi ya majengo hapa hapa jijini hakuna ile nafasi ya mtu kama yule kuweza kuingia kwenye jengo bila usaidizi au kuingia kwenye magari ya umma. Mpaka sasa mkipiga kelele, kile kilio chenu nani anakisikiliza? Ama unahisi hamsikilizi bado?
Naweza sema ya kwamba hata kabla ya kuingia katika mijengo ama barabara katika mijini, barabara zenyewe zinazo zile mashimo, mitaro ya maji haijafunikwa vizuri, hasa ukitazama wakati wa mvua inakuwa vigumu kwa mtu aliye na ulemavu ambaye anatumia mkongojo, ile aina ya fimbo nyeupe ama hii ya inayotumiwa na walio na ulemavu wa miguu, ama tuseme katika gari la magurudumu kuweza kusafiri mwenyewe. Pili, inakuwa ni hali hatarishi kwa sababu inaweza kuleta pia madhara zaidi, kwa sababu haujui kama shimo liko pale ama halipo, kwa sababu unapata maji pengine yamejaa katika lile shimo ambapo mitaro ipo, na kwa hivyo inakuwa ni hali mbaya zaidi. Pili, unapokaribia katika manyumba mengi Nairobi, unapata ya kwamba hakuna zile zaitwa stairs ama ramps, ukipenda ramps hazipo, na pili kama zipo bado hazijawiana katika ile mambo inayotakikana rasmi, zile standards ambazo zinatakikana kuweko.
Ngazi.
Kwa hivyo unapata ya kwamba uakifishaji unakuwa ni haupo kabisa. Tunaweza sema ya kwamba uhamasishaji upo, lakini bado watu bado hawajawezesha walemavu kuweza kupata hizi haki zao za uakifishaji bora zaidi. Naam.
Naam. Kama mratibu wa eneo la Nairobi kwenye hili baraza la watu wanaishi na ulemavu, masuala kama haya mnapo yawasilisha yanapokelewa vipi?
Tumeweza kulingana na vile tumeweza kufanya hamasisho na mashirika tofauti tofauti ya watu walio na ulemavu na pia walemavu wenyewe katika serikali, kwa sababu unapata kitengo cha mambo ya usafiri hapo katika ile shirika linaloitwa NTSA, tumeweza kuwafikishia ujumbe, na katika mambo tofauti huu mwaka tumeweza kushuhudia ya kwamba walemavu wameweza kushiriki katika matembezi tofauti na wananchi wengine ili kuhamasisha umma ama pili serikali kuhusu mambo yanayotuhusu.
NTSA, naam.
Kwa hivyo unapata ya kwamba ujumbe umefika, kile ambacho bado hakijatendeka ni utekelezaji wa haya mambo, na pili unapata ya kwamba kuna ule marekebisho ya sera tofauti tofauti kuhusu mambo ya trafiki, kuhusu mambo ya barabara, lakini bado unapata ya kwamba haijatekelezeka kabisa. Na pili unapata ya kwamba washikadau wapo ni wengi, lakini bado hawajahamasishwa kuhusu mambo yanayohusu walemavu.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia walemavu zipo aina mingi za, wapo aina nyingi za walemavu, kwa sababu unapotazama mambo ya barabara, tuchukue mfano wa watu walio na akili tahira, kuweza kusoma yale maandishi inakuwa ni vigumu kama hayajafanywa kuwa kwa urahisi, ama kuweza kuchora zile picha kwa njia ya urahisi, ama tuseme kwa watu ambao hawasikii, kama zile alama hazijaonyeshana jinsi inavyotakikana, ama tuseme kelele katika magari pengine anazuia watu kutosikia ama kutojua mahali anaposhukia. Tuchukue kwa mfano kama mtu ambaye haoni, unapata ya kwamba wakati fulani pengine madereva wanaweza kushukishia ambapo sio ambapo unapaswa kuteremka.
Kuteremka.
Kwa hivyo unapata ya kwamba inabidi unachukua zile bodaboda ama unapiga milundi, na unapopiga milundi haujui unakoelekea ni wapi, kama umewekwa mahali ambapo hapajui. Ukichukulia mfano wale ambao walio na viti vya magurudumu, analo ule mzigo pengine wa kubeba ule dereva anapata kumpita pale, hataki kumpa ile nafasi kuweza kupanda lile gari lake, kwa sababu anaona huu ni mzigo mwingine. Na kwa hivyo unapata ya kwamba inakuwa ni vigumu kwa watu walio na ulemavu, kama hana uwezo wa kuwa na kupata gari lake kibinafsi kuweza kujistahimili. Kwa hivyo inakuwa vigumu kwake kuweza kufika pale anapotakikana. Pili, inakuwa kwa waajiri, inapaswa waweze kuangalia mambo ya watu walio na ulemavu, hasa wanaoshindwa kufika kazini sababu ya haya mambo ya usafiri, kwa sababu ni jambo la muhimu kuweza kutilia mkazo, kwa sababu unapata walemavu wanafanya kazi kwa nguvu zao tena zaidi na kwa umakinifu.
Naam. Usafiri.
Na pili, wasipopatiwa ile nafasi ya kuhakikishiwa kwamba pia usafiri na unafanya kuwa bora, itakuwa vigumu sana kuweza wao kutimiza wajibu.
Naam, tutarejea kwenye swala la usafiri tena, lakini kwanza nataka kidogo tuingie kwenye siku ya leo. Leo ni siku ya ukimwi ulimwenguni na kila mtu yeyote anaweza kupata virusi vya HIV na akaambukizwa na akawa anaumwa ukimwi. Je, kama mwakilishi wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu, swala hili la ukimwi mnalipa uzito gani?
Naweza sema ya kwamba kuna katika baraza la watu walioishi na ulemavu kuna wameweka ile inaitwa sera maalum kuhusu ukimwi katika zinaitwa Human Resource Policy, kwa sababu hii iweze kuwa mfano kwa wale wanaofanya kazi pale, wale wana maboard members wapate kujua haya mambo yanahusu ukimwi. Pili, ndiposa wasiweze kujihusisha na mambo ambayo yanaweza kuwa leta haya mambo. Na pili, kuna hamasisho kwa umma kuhusu lugha ya ishara kwa watu walio na ambao wanatoa huduma tofauti tofauti katika mazingira tofauti, hasa polisi na manesi katika mahospitali. Kwa hivyo ndiposa waweze kuweza kuzungumza na watu walio na ulemavu wa kutosikia. Kwa hivyo inapata ya kwamba katika hili baraza wanaweza kuwashughulikia watu kupitia hamasisho, na pili kuwaelimisha kuhusu lugha ya ishara, na pili wakati mwingine wanaweza toa kupitia mashirika tofauti ya watu walio na ulemavu, wanaweza kutoa zile habari kupitia aina tofauti ya mawasiliano.
Sasa na watu wanaoishi na ulemavu aina yoyote ule wamepokea vipi juhudi kama hizi?
Anaweza sema ya kwamba kwa muda uliopita kitambo kidogo kulikuwa na hiyo hamasisho kwa watu walemavu kupitia National AIDS Control Council, lakini kwa sasa naweza sema ya kwamba kuna ulegevu fulani kwa sababu bado hajatiliwa mkazo kwa hii miaka ambayo ya hivi karibuni, na ni jambo la muhimu kuweza kuhamasisha watu walio na ulemavu, hasa kina dada ambao wanaweza kuwa katika hali hatarishi na kuweza kuathirika, kwa sababu unapata ya kwamba licha ya kuwa na mambo haya yanahusu ukimwi, kuna yale ambayo yanaitwa unyimaji wa haki wa wanawake na wasichana.
Kwa nini?
Kwa mfano, unaweza pata ya kwamba mwanamke mlemavu ako katika hali hatarishi zaidi ya watu wengine kabisa kuhusu mambo ya anahusu ngono ama kuweza kuathirika na mambo tofauti katika jamii.
Naam. Kauli mbiu ya kaunti ya Nairobi ya siku hii ya watu wanaoishi na ulemavu ni kwamba nipe nafasi, nataka kuwa mtumiaji wa barabara ambaye anaweza kujisimamia. Kidogo tuwasikilize watu kutoka idara hii ya usafiri na usalama barabarani.
Tukataka kuona serikali from the national office moving with speed to ensure that these vehicles which are driving with their headlights on ati zimeisha, na tunahakikisha kwamba hazifanyi maisha yetu sisi wengine ambao tunatumia barabara tukiwa na shida.
People will be attempted to ferry people from one destination of the country to another. We can no longer afford to see what is going on our roads, and we should be taking decisive measures. And one of them that we have to do is we shall now revoke licenses of those people who will be contravening, those people who are tampering with the governors. It's no longer going to be suspension. And this needs to be very clear. It is not going to be a suspension. We will revoke the license because they do not deserve to have that license. If you can't abide by the terms of your license, then you should not have it. So the message should be clear. We shall be very, very firm on these issues. We can no longer afford to lose lives on situations that are clearly avoidable.
Umemsikia Francis Meja akizungumzia hapo kwamba wanaoleta uzembe barabarani watachukuliwa hatua kali. Unahisi vipi wakati ambapo siku yenyewe kauli mbiu kwa kaunti ya Nairobi ni kuhakikisha kwamba mtu anaishi na ulemavu anaweza kuishi, kuweza kutumia barabara bila ya matatizo?
Naweza sema ya kwamba kwanza sisi tunapanga kuwa na matembezi kutoka pale Sitam Valley Road kuja mjini na kutoka mjini mpaka Sitam Valley, na kauli mbiu yetu ni kwamba tumeangalia tukaona kwamba walemavu bado sauti yao haijasikika katika mambo yanahusu matumizi ya barabara, na Vile Director General anaweza kuzungumza pale, ningependa maneno yake yawiane na hali halisi, kwa sababu unapata ya kwamba watu wasafiri, uwe mlemavu ama usiwe na ulemavu, bado tunapata matatizo katika hali ya usafiri.
Hali halisi.
Na katika kusema ya kwamba atawanyang'anya wale wanaohusika na mashirika tofauti ya magari license, inamaanisha ya kwamba anapaswa kufanya hivyo iwe mfano, kwa sababu hata unapata ya kwamba wanaweza fanya hivyo lakini baadaye wanarudisha. Kwa hivyo unapata ya kwamba bado sheria itekelezwi kabisa. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna ule ulegevu ambapo uko. Pili ya kwamba tunapojaribu kuleta hii hamasisho ni kwamba tunataka pia wananchi wenyewe wajue hizi ni haki zao, kwa sababu unapata ya kwamba wewe kama msafiri ama ambao unapiga milundi katika barabarani una haki yako ya kusafiri, na pili wewe ambao uliye na ulemavu una pia haki zako za kimsingi kuhakikisha kwamba unatembea popote ama unaweza kuvukia kulingana na sheria mahali pale panapotakikana. Kwa hivyo ukipata ya kwamba haki zako haziheshimiwi, toa sauti yako upate kusikika, na pili wale ambao wanasababisha zile ajali wapate kufunguliwa mashtaka, wachukuliwe hatua kali. Unaweza pata ya kwamba magari mengi ya umma hayaangalii mambo yanahusu watu walio na ulemavu. Unapata ya kwamba pengine unapata kuingia pale, unasukumwa uelewi upande ama usipande, ama ujui kama lile gari lenyewe limeundwa jinsi ya wewe kama msafiri, kama aliye na ulemavu unaweza kulipanda lile gari. Kwa sababu unapata ya kwamba pengine kuna maji hapo unapotaka kuingia ama halijateremshwa kwa ule aliye na gari la magurudumu kuweza kuingia pale. Kwa hivyo ni tunajaribu kuleta ile hamasisho ndiposa watu wa umma na pili serikali katika mashirika tofauti wapate kuelewa ya kwamba walemavu ni wasafiri kama wale watu wengine, na tungependa pia kuwa huru. Na ili hamasisho ni kwa umma wote wapate kujitokeza, na tutakuwa pia na wale wasanii ambao wameweza kujitokeza kuwa, kwa sababu tunataka kufanya.
Muda wetu umekwisha.
Acha nieleze ya kwamba Daddy Owen atakuwepo na Eric Omondi watapata kuhamasisha watu pia kuhusu mambo ya walemavu wanayoyapitia, na pili mashirika tofauti tofauti yameweza kutupa ile mtazamo, kutupa ile support inayotakikana ili ndiposa ile siku ipate kutambulika. Ni tarehe 3 Disemba, Thursday. Asante.
Sawa sawa, ni Mugambi Paul, mwanaharakati wa watu wanaoishi na ulemavu na pia mratibu wa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu katika eneo la Nairobi. Shukran sana umeweza kujiunga nasi siku yenyewe ya watu wanaoishi na ulemavu ni tarehe 3 Alhamisi. Kutakuwa na maandamano kutoka eneo hilo la Valley Road kwenye kanisa hilo la CITAM. Kwa heri, mimi ni Thelma Mwadzaya, tuonane siku nyingine.